بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka wa 1444, katika darsa ya silsila ya Qasas al-Anbiya tulianza katika kikao kilichopita kuwazungumzia mitume wawili katika mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, na ni Zakaria na Yahya. Zakaria akiwa ndio baba na Yahya akiwa mtoto wake alayhi assalam. Na tukataja kuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake hakueleza kwa urefu sana yale yaliyojiri katika da'wa baina ya Zakaria na Banu Israil na Yahya na Banu Israil, na hao wote wawili ni katika mitume wa Banu Israil alayhim assalatu wassalam. Kadhalika tukataja kuwa Zakaria, Yahya na Isa hawa wote walikuwa katika kipindi kimoja, wote walikuwa katika kipindi kimoja. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza katika hadithi iliyothubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaeleza kuhusu da'wa ya Yahya alayhi salam kwa kiasi fulani. Kwa leo tutazungumzia hadithi hiyo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza tukio lililotokea baina ya Yahya alayhi salam na Isa alayhi salatu wassalam. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله أمر يحيى بن زكريا بخمس كلمات. الله سبحانه وتعالى alimwamrisha Yahya ibn Zakaria mambo matano, ay auha ilayhi wa amarahu bi khamsi awamir wa wasaya. Allah subhanahu wa ta'ala alimletea wahi Zakaria Yahya akamuhusia juu ya mambo matano, an ya'mala biha, mwanzo yeye ayatendee kazi haya mambo matano, wa ya'mura bani Israila an ya'malu biha, na kadhalika awaamrishe banu Israili amri ya taklif kuwa ni wajib watendee kazi haya mambo matano. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa innahu kada an yubti'a biha, ay ta'akhkhara fi balaghiha li bani Israili. Yahya akachelewa kidogo kufikisha haya mambo aliyoamrishwa kuyafikisha kwa Banu Israili. Na hapa ndio kuonyesha kuwa waliishi katika asri moja na Isa alayhi salatu wassalam, na tulitaja kuwa wao wawili hawa ni abna khala, yani mama zao ni ndugu. Kwa Yahya alipochelewa, faqala Isa li Yahya, Nabiiullah Isa alayhi salam akamwambia Yahya, inna Allaha amaraka bi khamsi kalimatin lita'mala biha wa ta'mura bani Israila an ya'malu biha. Allah amekuamrisha mambo matano, amekuhusia mambo matano uyatendee kazi ewe Yahya, na uwafikishie Banu Israil mambo haya matano. Kisha akamwambia, fa imma an ta'murahum wa imma an amurahum, imma utawaamrisha Na uwaelekeze juu ya yale mambo matano uliyoamrishwa kuyafikisha. Wa imma ana amuruhum, na ikiwa wewe hutafikisha wachelewa, naona mimi nitafikisha. Kwa Isa alipomwambia hapa maneno haya ni katika kumuhimiza kufanya haraka katika kufikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala Yahya alayhi salam akamwambia Isa alayhi salatu wassalam, akhsha in sabaqtani biha ay bitablighiha li bani Israil, mimi nachelea ikiwa wewe utanitangulia ukawa wewe ndio utafikisha ule ujumbe kwa Banu Israil, an yakhsifa au an yukhsafa bi au u'adhaba, isije ghadhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ikanishukia, Allah subhanahu wa ta'ala akanididimiza katika hii ardhi au akaniadhibu kwa kuwa sikufikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fajamaa an-nas, Yahya akawakusanya watu Banu Israili. Fajamaa Yahya bani Israil fi Bait al-Maqdis, katika Bait al-Maqdis akawakusanya. Famtala al-masjid وقعدوا على الشرف الأماكن المرتفعة من المسجد وحوله. جماعة وكجaa msikitini, wakaja mpaka wengine wakawa hawatoshi msikitini, wakakaa katika sehemu za juu ili kumuona na kumsikia Yahya alayhi salatu wassalam. Kukawa na zahma kubwa sana. Sikiliza da'wa ya mitume wa Allah ilikuwaje. Faqala Yahya alayhi salam, Yahya akawaambia Banu Israili, inna Allaha amarani bi khamsi kalimatin an a'mala bihinna wa amurakum an ta'malu bihinna. Allah subhanahu wa ta'ala ameniamrisha mimi mambo matano niyatendee kazi, na mimi pia niwaamrisheni nyinyi ili muyatendee kazi haya nitakayowaambia. Awaluhunna, jambo la kwanza, sikiliza hapa, jambo la kwanza kabisa, an ta'budu Allah wala tushriku bihi shay'a. Na hii yaonyesha ijma' ya da'watul anbiya kuwa kitu cha kwanza kabisa wanachoanza kulingania watu ni at-tauhid, kuwalingania watu katika tauhid. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Kwa Yahya alayhi salatu wassalam, jambo la kwanza alilohusiwa na Allah na aliloamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala alifikishe kwa Banu Israili baada yeye kulitendea kazi ni jambo la kuamrisha wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wasimshirikishe na chochote. Na ndio mara nyingi hukariri haya maneno kuwa da'wa ni lazima iwe itafuata mfumo wa mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, ulaika alladhina hada Allah fabihudahu muqtadih. Akamwamrisha mtume wake sallallahu alayhi wasallam kuwafuata wale mitume waliopita. Na ndio utaona leo kuna mmoja alikuwa azungumza katika manasara akiwa au kebehi Uislamu, asema kwani Uislamu umekuja na jambo gani jipya? Umekuja kusema aabudiwe Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na sisi twajua hilo tangu na mwanzo. Umekuja kuamrisha watu. Hii ni kuthibitisha ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ujinga aliokuwa nayo, kumaanisha kuwa risala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni risala ya mitume wote waliopita, hakuna tofauti. Amekuja kulingania katika kile walicholingania mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Na da'wa yoyote ambayo haitasimama katika msingi huu madhubuti wa kulingania katika tauhid na kuwaonya watu kutoka na shirki ni da'wa fashila, itaanguka, shaa sahibuha am aba. Hakuna da'wa utakuja ulinganie watu usishughulikie jambo la tauhid kisha ikasimama, haiwezekani. Kwa sababu kwa kufanya kitendo kama hicho utakuwa umekhalifu ijma'u rusul Ijma' ya mitume wote alayhi salatu wassalam. Angalia mpaka Yahya na Isa na wengine wote, kitu cha kwanza kabisa wanacholingania ni aabudiwe Allah subhanahu wa ta'ala, asishirikishwe na chochote. Kwa hili jambo muhimu sana kulipa kipaumbele katika da'wa, kusomesha watu tauhid, wamtambue nani Allah subhanahu wa ta'ala, wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wasimshirikishe na chochote kile. Kwa akawaamrisha hilo la kwanza. Kisha akasema wa inna mathala man ashraka billahi kamathali rajulin ishtara 'abdan min khalis malihi bidhahabin aw wariqin faqala hadhihi dari wa hadha 'amali. Na mfano wa jambo la yule anayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, mfano wake ni kama mtu amekwenda kumnunua mtumwa. Hawaambia hivyo, ni kama mtu aliyekwenda kununua mtumwa kwa pesa zake mwenyewe, kwa mali yake mwenyewe, dhahabu ama fedha, kaenda akamnunua akamchukua, kisha akamwambia hii ndiyo nyumba yangu na kazi zako wewe itakuwa ni hii na hii na hii. Na huu ni mfano kinaya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba waja wake, kisha akawapa riziki zao, kisha akawaelekeza katika nini? Kumwabudu yeye peke yake. Ndiyo shughuli aliyowapa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema yule bwana akamwambia yule mtumwa wake, fa'mal wa addi ilayya, wewe fanya kazi, kile utakachokipata katika ile kazi uniletee mimi, sababu ni mtumwa wake. Qala fakana ya'malu wa yuaddi ila ghairi sayyidihi, yule mtumwa akawa yuwafanya kazi, akipata pesa katika ile kazi anayoifanya ampelekea mtu mwingine, ampelekee nani? Yule bwana wake anayemmiliki. Kwa hiyo afanya kazi, akipata ampelekea mwingine. Yahya akawauliza Banu Israili, fa ayyukum yarda an yakuna abduhu kadhalika, nani katika nyinyi aridhia mtumwa wake awe namna hiyo? Nani aridhia katika nyinyi? Wacha kuwa mtumwa leo, kwa mfano na sehemu yako ya kazi ukamweka mtu akufanyie kazi pale, badala ya yeye kukufaidisha wewe unayemlipa, unayemsimamia, umfanyia kila kitu, enda kufaidisha kampuni nyingine. Nafikiri katika mikataba waandikiana pale kuwa hili jambo nimekupa kazi ni kwa kampuni hii tu. Hata kwa fikra pia, akitoka akienda kwenye kwa watu wengine akawa yuwapa fikra za ile kampuni yako, pia atakuwa amekufanyia khiana. Na huyu si mtumwa. Kefi yule mtumwa ambaye wammiliki wewe, kisha achukua kazi yako ifanya, kisha achukua ajira aenda kumpa mwingine. Nani atakayeridhia katika nyinyi hilo? Kwa hapa yunkiru alayhim an yushriku ma'a Allahi ghayrahu bimithli ma yunkiru ahaduhum an yuntija mamlukuhu wa yu'tiya nitajahu ghayra sayyidihi. Na hapa ataka kuwafundisha kuwa kama vile wewe huridhii mtumwa wako afanye kazi kwako, akishachuma ampelekee mwingine, basi sio sawa wewe kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala aliyekuumba akakuelekeza katika kumwabudu yeye peke yake, ukapeleka ibada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni jambo ovu sana. Wathani, jambo la pili ambalo ameamrisha watu wake, qala wa inna Allah amarakum bis-salah, na hakika Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha ibada ya sala, ay faradhaha alaykum, amewafaradhishia ibada ya sala. Na ibada ya sala hakuna umma wowote uliotumilizwa mitume isipokuwa wameelekezwa katika ibada ya sala na kufaradhishiwa. Yawezekana kuwa tofauti, bimaana ummati Muhammad wamepewa sala tano kwa siku, alfajiri mpaka isha, na Banu Israili yaweza kuwa sala yao iko tofauti, kwa sababu ukiangalia katika hadithi al-Isra wal Mi'raj ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Kila alipokuwa akiamrishwa sala akikutana na Musa amwambia laqad jarrabtu bani Israil, mimi nina tajruba na experience na bani Israil, swala 50 umma wako hawaziwezi, rudi nenda kaombe takhfif. Akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa yataraddadu baina Allah subhanahu wa ta'ala wa Musa alayhi salam. Ikawa Mtume sallallahu alayhi wasallam arudi, kila akifika kwa Musa amwambia rudi, mpaka zikafika swala ngapi? 5. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Musa, baada ya hapa naona haya, siwezi tena kwenda kuomba takhfifu. Swala 5. Waangalie baadhi ya watu na hizi swala 5 na hali yao iko vipi. Utakuta kuwa kuna matatizo, waliyadhu billah. Kif lau kama zingelikuwa hizi swala ni 50? Wallahu almusta'an. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha kila umma ibada ya sala. Fa idha sallaytum fala taltafitu, kisha kawaambia mnaposali fala taltafitu, ay fala tatahawwalu biwujuhikum an jihati alqiblati athna as-salah, msigeuze nyuso zenu kutokamana na qibla wakati wa sala. Na wao walikuwa wakielekea qibla katika sehemu ile ile Masjid al-Aqsa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaelekezwa katika qibla cha Ibrahim alayhi salatu wasallam ambayo ni al-Kaaba. Kwa hivyo akaelekezwa katika ibada ya sala. Kisha akawaambia fa inna Allaha yansibu wajhahu liwajhi 'abdihi fi salatihi, ay yuqabilu biwajhihi subhanahu wa ta'ala. وصفة الوجه ثابتة لله سبحانه وتعالى كما قال تعالى ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. Allah subhanahu wa ta'ala huelekeza uso wake kwa mja wake anaposali, usiangalie kulia wala kushoto. Na sifa ya uso imethubutu kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an na Sunna na ijma' ya salaf as-salih ridwanullahi ta'ala alayhim ala ma yaliqu bi jalalihi laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'u al-basir, wala hafanani na yoyote katika waja wake. Kwa hiyo hii ni sifatu kamal kama yaliqu bi jalalihi subhanahu wa ta'ala kama dhakarna. والواجب والإيمان بما ورد في الكتاب والسنة دون تكييف أو تمثيل. واجب ni kuthibitisha kile kuja katika Qur'an na Sunna bila kufananisha wala kukipa namna au tahrif au ta'til au ukafanya tahrif kama walivyosema mu'attila katika aya Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, wakasema istawla, jambo ambalo halijulikani kabisa katika lugha ya Kiarabu kwa maana al-istiwa ni istila. Na Imam Malik rahimahullah ta'ala kuna qaida nzuri alipoulizwa na yule bwana Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa kayfa istawa? Qala al-istiwa'u ma'lum wal-kayfu majhul wal-imanu bihi wajib was-su'alu 'anhu bid'ah. Wastiwa yajulikana maana yake katika lugha, lakini iko vipi sifa hii ya Allah? Allahu a'lam. Allah hakutueleza iko vipi, ametueleza asifika na sifa hii. Na kuamini ni wajibu kwa sababu imekuja katika Qur'an bali na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasualu anhu bid'ah, na kuuliza kaifia, namna ilivyo sifa ya Allah ni uzushi, kwa sababu masahaba walimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akizisoma hizi aya na hadith na hawakumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam iko vipi sifa hiyo ya Allah. Kwa kuuliza namna gani kwa sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala ni uzushi katika dini. Na hii qaida iweke katika kila sifa, alwajhu ma'lum walkayfu majhul walimanu bihi wajib wasualu anhu bid'ah. Katika kila sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, jawabu la Imam Malik rahimahullah ta'ala laingia hapa. Kwa hiyo akawaelekeza katika swala, kisha akawaambia فإذا صليتم فلا تلتفتوا فإن الله ينصب وجهه لوجه عبده في صلاته ما لم يلتفت. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala amuelekea mja wake katika swala yake maadamu yule mja yuko katika khushu' yake. فإذا التفت زال الخشوع وأعرض الله عنه. Akiangalia kulia ama kushoto ile khushu' huondoka na Allah subhanahu wa ta'ala pia hamtizami tena mja kama huyo.
لأن الوقوف بين يدي الملك يقتضي المداومة على التبجيل والتقديس. Sababu umesimama mbele ya mfalme Allah subhanahu wa ta'ala, wajibu wako ni kusimame ukimtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Wathalitha, wasia watatu aliyoelekeza kwa Banu Israil, wa amurukum bisiyam, na nawaamrisheni funga, saumu. Na hii ibada kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha umma wote waliopita. Yawezekana kaifia yatafautiana, namna ya kuifanya hii ibada yatafautiana, lakini Allah subhanahu wa ta'ala sema kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum. Kwa hivyo hii faradhi ilikuwepo tangu umma wale waliopita, akawaelekeza katika ibada ya somo. Qala fa inna mathala dhalika, kwani mfano wa ibada ya somo, kamathali rajulin fi isabatin ay fi jama'atin, ni kama mfano mtu yuko na kundi, ma'ahu surratun, ana mfuko ambao huweka ndani yake pesa zake, fiha miskun, ndani yake kuna misk, mafuta mazuri ya misk. Fakulluhum ya'jabu au yu'jibuhu rihuha, kila mmoja apendezwa na ile harufu ya ile miski inayotoka katika ule mfuko aliyoubeba. Kisha akasema wa inna riha as-saim, ay riha famihi, harufu ile mbaya inayotoka katika mdomo yule aliyefunga, atyabu inda Allah min rihi almisk, ni nzuri zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko harufu ya misk. Ay azka inda Allah ta'ala wa aqrabu ilayhi wa arfa'u indahu min rihi almisk. Wa hadha min ath-thana'i 'ala as-sa'im, katika kumsifu yule aliyefunga kwa ile harufu unayoiona ni mbaya katika mdomo wa yule anayefunga mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni nzuri kuliko harufu ya misk, kuonyesha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala aipenda ibada ya somo. Ingawa hapa napenda nitanabaishe jambo babi tambii, haimaanishi kuwa anayefunga asipige mswaki. Na baadhi ya watu apiga mswaki mara moja akiwa mfunga, kisha siku nzima apige mswaki. Eh bwana, mbona wewe upige mswaki? Asema harufu mbaya ile aliyofunga ni kama ya miski. Haimaanishi hivyo hii hadithi, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitumia mswaki idadi ambayo masahaba wasema hatuwezi kuidhibiti akiwa amefunga. Hatuamrishwi sisi kufanya ibada ya kunuka mdomo, yani kuwa tuache kupiga mswaki ili midomo yetu izidi kunuka. La, harufu ya anayefunga ya mdomo wake haitoki katika mdomo hapo, ni kwa sababu tumbo lake tupu. Kwa hiyo hata akapiga mswaki pia bado ile harufu iko pale pale, haiondoki. Kwa hiyo haimaanishi kuwa usipige mswaki. Mtu asije akasingizia ibada ya som akawacha kupiga mswaki. La, tumia mswaki, lakini jua kuwa ile harufu inayotoka kwa yule anayefunga ni bora zaidi mbele ya Allah kuliko harufu ya miski. Warabia, jambo la nne, qala wa amurukum bisadaqati, na waamrisheni kutoa sadaka. Fa inna mathala dhalika ay mathala alladhi yukhriju as-sadaqa, mfano wa yule anayetoa sadaka, kamathali rajulin asarahu al-adu faawthaqu, ni kama mtu ambaye ameshikwa na maadui zake wakamfunga na kamba ama wakamfunga pingu ama mfano wake. Asema faawthaqu yadahu ila unuqihi, wakamfunga mkono wake kwenye nini? Kwenye shingo yake, akafungwa hivi. Waqaddamuhu liyadribu unuqa, kisha wakamweka mbele ili wamkate kichwa. Faqala ay rajul, akasema bwana mmoja akasema katika ana ufdihi minkum min alfidyati wa huwa fikaku alasir, mimi nitamlipia fidia huyu mumwachilie huru. Bilqalili walkathir, iwe ni chache au ni nyingi. Ay bikulli ma turiduna min mali, Wa in balagha dhalika jami'a mali, niko tayari kumkomboa huyu bwana ikiwa mali mnaotaka ni nyingi au ni chache, niko tayari kutoa mali yangu yote, mumwachilie huyu bwana huru. Fafada nafsahu minhu, yule bwana akajikomboa, ay a'taquhu wa tarakuhu bitilka alfidya, alipotoa ile fidya wakamwachilia huru. Wakadhalika sahibu sadaqa fa innahu yu'tiqu nafsahu min an-nar, hivyo hivyo yule anayetoa sadaqa huyu amejiachilia huru nafsi yake kutokamana na moto wa jahannam. Kwa sadaqa ina athari kubwa katika kumwepusha mja na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wal khamisa, na jambo la tano aliloamrisha Banu Israili, wa amurukum an tadhkuru Allah, na nawaamrisheni mumtaje kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna mathala dhalika ay mathala alladhi yadhkuru Allah ta'ala, mfano wa yule anayemtaja kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala, kamathali rajulin kharaja al'aduu fi atharihi sira'an, ni kama mtu anayefukuzwa na adui zake, waja mbio nyuma, yeye wakimbia, wako nyuma yake. Hatta idha ata ala hisnin hasinin fa ahraza nafsahu minhum, ay hama nafsahu min haulai al-a'da. Yule bwana akapata ngome yenye nguvu, akaingia ndani, akajifungia, akajihami nafsi yake kutokamana na maadui wale. Kadhalika al-abdu, hivi ndivyo alivyomja. La yahrizu ay la yamna'u nafsahu min ash-shaytan ay min wasawisihi wa tasallutihi alayhi illa bidhikrillah. Mja hawezi kujihifadhi kutokamana na wasiwasi wa sheitani anaotupa katika moyo wake isipokuwa kwa kumtaja kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ni kama ngome ambayo humuhifadhi mja kutokamana na sheitani. Haya mambo matano akayafikisha Yahya ibn Zakaria alayhi salam kwa Banu Israili. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alipomaliza kuyataja haya akasema hivi: thumma qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa ana amurukum bi khamsin Allahu amarani bihinna, na mimi pia nawaamrisheni nyinyi mambo matano Allah subhanahu wa ta'ala ameniamrisha hayo. Kisha akataja as-sam'u wa ta'a, kuwasikiliza na kuwatii viongozi, waljihadu, kadhalika aljihadu fi sabilillah. Kisha akawatajia walhijra. Sitoeleza kwa upana kwa sababu sio malengo, ni kuwa imetajwa katika hadithi, lakini tushamaliza kutaja da'wa ya Yahya alayhi salam. Kisha akawaamrisha na alhijra waljamaa, na kulazimiana na jamaa ya Waislamu, wa tarku alfurqa, fa innahu man faraqa aljamaa qaida shibrin faqad khala'a ribqata alislam min unuqihi, yule ambaye atawacha jamaa ni kama ameitoa ile kamba ya Uislamu kutoka katika shingo yake. Kwa akawaamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na hayo na mengine akaeleza katika hii hadithi. Lakini shahid ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameeleza da'wa ya Yahya alayhi salatu wassalam na namna alivyolingania Banu Israili. Kumalizia kumzungumzia Yahya, wataja katika tarehe kuwa Yahya alayhi salam aliuawa, bali yeye aliuawa na baba yake pia aliuawa. Kwa Yahya alayhi salam kutila, na hii ndiyo ada ya Banu Israili, wa qatlahum al-anbiya bighairi haqq, wamewaua mitume wengi sana. Afakullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fafariqan kadhabtum wa fariqan taqtulun. Mitume wa Banu Israili walikabiliwa na mambo haya mawili, imma walikadhibishwa ama waliuawa.
Na hata Isa alayhi salatu wassalam walitaka kumuua, Allah subhanahu wa ta'ala akamuepusha. Lakini hii ndiyo shughuli yao na mpaka leo. Wayaktuluna alladhina ya'muruna bilqist minan nas, mtu yoyote anayeamrisha uadilifu katika watu watamuua. Na hawa watu Allah subhanahu wa ta'ala akiwaeleza, na kuna watu bado leo pengine washuku shuku sijui, Allah subhanahu wa ta'ala sema wayasauna fil ardi fasada, ni watu ambao waeneza katika hii ardhi ufisidifu na uharibifu wa hali ya juu. Na ukiangalia ufisadi wowote nyuma yake utawakuta Mayahudi wamekaa. Ufisadi wa aina yoyote wewe unaofikiria utawakuta Mayahudi wamekaa nyuma. Watu wabaya sana, waovu. Wacha kuwa Waislamu watambua katika Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala amewazungumza uovu wao, hata wasiokuwa Waislamu pia wajua ule uovu waliokuwa nao hawa watu. Ni watu waovu sana. Kwa Yahya aliuawa. Aliuawa vipi? Wataja kuwa Yahya hakuendelea muda mrefu na da'wa salawatullahi wasalamu alayhi. Waqad kana fi sinni ash-shabab, sababu alipewa utume akiwa kijana, kwa bado ni kijana mdogo. Mfalme katika wafalme waliokuwa wakati ule, mfalme wao fi dhalika az-zaman qarrara an yatazawaja ihda maharimihi, alitaka kumuoa mmoja katika watu wake wa karibu ambao ni haramu kuoa, imma khalati yake au ammati yake au mtoto wa ndugu yake au mtoto wa dada yake, yani mtu wa karibu. Lakini la ya'lamu lakinaha min maharimihi allati yahrumu alayhi an yatazawajaha, hajui yeye hukumu, lakini katika jamaa zake wa karibu ataka kumuoa. Fasuila Yahya an dhalika, Yahya akaulizwa, mfalme atakumuoa mwanamke fulani, hukumu yake ni nini? Na wao walikuwa wakirudi kwa mitume, wajua ni mtume wa Allah. Faqala haramun hiya la tahillu lahu. Yahya akamwambia ni haram, haifai. Na yule mfalme alikuwa amependezewa sana na uzuri wa yule mwanamke. Wakanat almar'atu turidu almalik, na yule mwanamke pia akaona kuolewa na mfalme bwana, si ndio wenyewe wasema huku mshaukata, aolewe na mfalme, ashafika ni mfalme yule bwana, kila anachokitaka katika dunia atakipata. Yule mwanamke akaja kwa mfalme, akamghuri yule mfalme na kujipendekeza sana, na yule mfalme alikuwa kikweli amempenda yule mwanamke, sijui lakini onyesha alikuwa mzuri mno, ni katika jamaa zake. Kisha yule mfalme alipolainika akataka kumuoa kikweli sasa yule mwanamke, potelea mbali, hata kama Yahya amesema ni haramu. Yule mwanamke akaambiwa, mahari yako wataka nini? Kitu gani wataka wewe upewe? Faqalat uridu minka shay'an wahidan, ni kuna kitu kimoja tunakitaka. Yule mfalme amwambia si kimoja, sema utakacho nitakupa. Madha turidin? Qalat uridu ra'sa Yahya. Sababu si huyu ndio kisiki huyu, nataka kichwa cha Yahya ndio iwe mahari yangu. Yule mfalme hapa kidogo akasita. Qala aw ghaira dhalika, kwa nini usiombe kitu kingine? Mtume huyu mkate kichwa. Lakini yule mama alikuwa yuwajua atakayeniharibia hapa ili jambo la kuolewa na mfalme ni huyu, kwa sababu atasema ni haramu, naweza kushawishi pale watu wakakataa ili jambo lisiwe. Yule mama asema laisa illa dhalik, sitaki chochote isipokuwa nataka kichwa cha Yahya. Ma uridu illa ras Yahya, hadha mahri mink, hii ndio mahari yangu, ataka muue. Subhanallah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam Asema ma taraktu ba'di fitnatan adarru ala ar-rijal min an-nisa, sijawacha baada yangu fitna ambayo ina madhara makubwa zaidi kwa wanaume kama mwanamke au wanawake. Ikiwa mwanamke akusimama katika mstari wa kisawasawa, aweza kuwa fitna mbaya sana katika mujtamaa. Na mengi na mengi yamejiri katika tarehe, ukiangalia sababu za kuona mwanamke yuko pale. Kama vile waweza kumuona mwanamume pia katika mambo yake yamenyooka, walillahi alhamdu wal minna, Allah akamjalia yule mwanamke ndiyo sababu amuelekeza mume wake katika kheri. Lakini huyo huyo mwanamke, na haswa ikiwa yule mwanamume atampenda, usalitishiwa mwanamke akampenda wewe, ikawa ni sababu ya yeye kupinda. Wangapi tumeona ambiwa ndevu ndevu ya nini bwana, watisha mume wangu, mara umona kidogo kidogo apunguza punguza, mwisho umona hapendi mama, hapendi nyumbani, maanake kila saa arejelea maneno yale yale, nini sasa hii uchafu, maneno kama hayo. Na ukamwona mwingine baada ya kuoa akabadilika, subhanallah, salatu aljamaa akosi, ume nyuma, nenda kaswali mume wangu, nenda kafanye kadha. Yaweza kuwa huku, yaweza kuwa huku, lakini fitna zao ni kubwa mno. Inna kaidakunna adhim, kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Yusuf. Hata vitimbi vya shetani Allah anasema inna kaida shaitani kana dhaifa, lakini mwanamke inna kaidakunna adhim, vitimbi vyao ni vikubwa mno. Mtume sallallahu alaihi wasallam ma raaitu min naqisati aqlin wa din adhhabu bilubbi ar-rajuli al-hazim min ihdakunna, sijaona watu wapungufu katika akili na dini ambao waweza kuchukua akili ya mtu mwanamume wa kisawasawa kama mmoja wenu. Yaani mwanamke aweza kumfanya mwanamume akatembea na mikono na miguu atambaa, huyo mwanamke. Wallahi mwanamume asiposimama kisawasawa mara moja teleza. Sasa huu mfalme ajua wazi kile kitendo kikifanya ni cha makosa, lakini mwanamke hataki isipokuwa hilo. Yule mfalme akakaa kimya hivi, kisha akamwambia laki dhalika, hiyo tu ataka sawa. Thumma amara bi Yahya salawatullahi wasalamu alayhi faqutila, akaamrisha Yahya akauawa, akakatwa kichwa, sababu ya kulingania watu katika haki. Akauawa. Waqaddima ras Yahya alayhi salatu wassalam mahran litilka albaghi, kisha kichwa cha Yahya kikatolewa ndiyo mahari ya huyu kahaba. Alikuwa ni kahaba huyu, ndiyo mahari yake. Akauawa mtume katika mitume wa Allah. Kwa msishangae mkiwaona hivi vituko wanavyovifanya Palestine, kuwaua watu abria, watoto, wanawake, wazee, hawajali, nyoyo zao ngumu sana. Na haya maneno Allah ameyazungumza, ja'alna qulubahum qasiya, wana nyoyo ngumu ngumu ajabu ya hujawahi kufikiria. Fahiya kalhijarati au ashad qaswa, ay bal ashad qaswa, nyoyo zao ni kama mawe, bali ngumu kuliko mawe, ngumu sana, ngumu sana. Alhamdulillah, ulimwengu mzima leo watu wengi wajua kuwa hawa ndio chanzo cha balaa zote. Ukianza kuzungumza hapa balaa zao saa hii wanazifanya ulimwenguni, utashangaa, utashangaa namna walivyokuwa waovu. Wallahu almusta'an. Almuhim, akauawa Yahya alayhi salam. Na pia baba yake Zakaria alayhi salam, wakati umesonga sana, lakini baba yake Zakaria pia aliuawa. Baba yake Zakaria pia aliuawa, Banu Israili walimuua. Na wengi na wengi katika mitume ambao wengine Allah subhanahu wa ta'ala hakututajia, ametutajia kwa ujumla tu kuwa hawa ni qatalatul anbiya. Hawa Banu Israil au Yahud ni wauaji wa mitume wa Allah, na ndio sababu waitwa ummatul ghadab, ni watu ambao wameghadhibikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ni umma ambao Allah amewaghadhibikia, amewakasirikia kabisa, kwa sababu wakijua tu mtu ni mwema, aamrisha kheri, hata akiwa sio leo katika ulimwengu watammaliza.
Yani akasimama mtu yuko influential kwa anasikilizwa watu wamfuatiliza, kisha akaanza kuzungumza dhidi yao, akazungumza ukweli dhidi yao, watamuondoa shekh, watamaliza wamuondoe. Maal asaf, wengi katika vijana wetu haya mambo hawayajui, hawasomi kitabu cha Allah wakazingatia. Na ndio maana waweza kushangaa kijana wa Kiislamu ukimwangalia namna alivyo, ajifananisha na wao moja kwa moja, awachukulia ni watu wako mbele, wameendelea. Haulai al-kuffar, sallallahu alaihi wasallam. Kwa Zakaria alayhi salam ambaye ni babake Yahya pia walimuua, na kama tulivyotaja Allah amewasifu Bani Israil kuwa yaktuluna al-anbiya. Fadhukira annahum qatalu Zakaria salawatullahi wasalamu alayhi fi qissati Maryam, وذلك لأنهم اتهموه بمريم فقتلوه لذلك بعد أن فر منهم. وسيما katika tarikh, na haya wataja katika tarikh, rejea katika albidaya wa nihaya na vitabu vinginevyo utaona wataja kuwa walimtuhumu uchafu dhidi ya Maryam mama yake Isa alayhi salatu wassalam. Na mpaka leo Mayahudi itikadi yao wal billah uffil lahum, wao waitakidi kuwa Isa alayhi salatu wassalam ni mtoto wa nje ya ndoa. Wao waitakidi hivyo mpaka leo, wao waitakidi hivyo na hawaamini kuwa ni mtume wa Allah. Sasa waweza kuona manasara wapigania wale Mayahudi na ya akhi ule hata hakujali wewe, hata habari na wewe hana. Umeona klipu moja amesimama Mkristo na Myahudi. Sasa huyu mmoja anamwambia wewe waabudu nani? Na mmoja Muislamu anamwambia wewe waabudu nani? Anamwambia yule Mkristo. So mimi naabudu hivi na hivi, akaeleza. Akamwambia subiri, na wewe wamwabudu yule Mungu anayemwabudu? Asema kabisa mimi hata simwamini wa Isa. Wasema wazi wazi simwamini, sababu alimkanusha alayhi salatu wassalam, bali wakamsingizia Zakaria juu ya nani? Maryam alayhi salam. Kwa sababu hii wakataka kumuua, aliwakimbia lakini wakampata wakammaliza, pia wakamuua Zakaria. Na hapa ndio mwisho wa kisa cha Yahya na Zakaria alayhi salam. Tukikutana tena insha Allah taala katika kikao kitakachokuja cha silsila Qasas al-Anbiya, tutamzungumzia Nabiiullah Isa alayhi salatu wassalam, na atakuwa yeye ndiye mtume wa mwisho ambaye tutamzungumzia. Kisha tuanze tena kuzungumza sera ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuanzia mwanzo insha Allah taala. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.